Ati kwa sherehe tumefika, sherehe tumefika.
Oh, Ian, of course tuzungumzie kidogo kuhusiana na muziki wetu East Africa. Kwa Kenya, of course muziki unafanya vizuri Kenya, Bongo pia unafanya vizuri, lakini tumeona uwakilishi wa wasanii wa East Africa nje ni mdogo sana.
Sana.
Juzi tumeona Afro Nation ameenda Diamond peke yake kutoka Tanzania.
Kweli.
Tujaona msanii kutoka Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi wala Kenya. Kwako wewe unaizungumziaje hii wasanii wa East Africa? Wa Nigeria wanatupiga sana, wako wengi. Nizungumzie hii ya issue ya Diamond Afro Nation, lakini pia nyie kama wasanii wa East Africa, tuache usanii wa Kenya, tuzungumzie East Africa.
Yeah. Kweli. East Africa.
Mnaizungumziaje na mnaichukuliaje hii msanii kuwa mmoja?
Okay, so mi kwanza ningependa kuambia Diamond hongera kwanza because kuwa featured in that platform si kitu rahisi. So ningependa kumsalute sana. Alafu kitu ya pili, I believe naamini kuwa kenye ilifanyika pale inaonyesha kitu moja. Teamwork make the dream work.
Okay.
Nigerians are working together, wanafanya kazi kwa pamoja. Ukiangalia events zenye Burna Boy amekuwa akiweka, hajakuwa akifanya peke yake. Ukiangalia events zenye Wizkid amekuwa akiweka, hajakuwa akifanya peke yake. But ukiangalia East Africa, most of the events zenye zimekuwa zikiwekwa Kenya na hata saa zingine Tanzania, ni ngumu sana kupata Mkenya ama ni ngumu sana kupata Mtanzania. But I believe the moment tutakam pamoja na tuanze kufanya kazi kwa pamoja, it becomes easier for us as the East African community. But the moment tunachia mtu mmoja hiyo mzigo, na believe kugrow itakuwa ngumu sana. So me personally as an artist na feel that's why mimi nimejituma, nimekuja huku. Na hope nitaget kupata na wasanii poa, tutafanya kazi juu mimi mwisho wa siku I believe in love and I believe in unity. Mimi ni mtu na believe like in working together. That's the only way East African music itafika ile place, because tunataka the next time Afro Nation inafanyika, tunataka kuona wasanii kutoka Tanzania kawa sita, kutoka Kenya kawa tano ama wa sita, kutoka Uganda kawa sita, unaona? Like ikuwe like yani we take over. But at the same time hatuwezi kata the fact that Nigerians are working hard. So hiyo ni kitu pia sisi tunafaa kujifunza as the East African community na tujitume sana sana sana.
Umezungumzia issue ya ushirikiano na wasanii. Unathibitisha kwamba ushirikiano wenu kama wasanii wa East Africa ni mdogo.
Kweli ni mdogo sana because hadi ukiangalia like hizi when the international events zina happen, unapatanga ni wasanii wachache sana kutoka East Africa wanachukuliwanga. So na believe hiyo ushirikiano itatusaidia sana, especially East Africa itatusaidia sana once we get to partner to create vibes zenye zitasikika dunia mzima, na believe itatusaidia sana kwa cross borders.
Sawa.
Yeah.
Moja, mwakani inshallah 2023 yanaweza kafanyika MTV East Africa, utoaji tuzo wa MTV ukafanyika Tanzania kutokana na kauli ya waziri MTV mama, right? Yes, kutokana na kauli ya waziri wetu wa hapa wa burudani na sanaa.
Mama, yeah.
Hii imekaaje kwa muziki? Kuna kitu kitakuja kwa wasanii wa East Africa?
I believe it's a good platform. Kwanza ikiletwa hapa Tanzania, this is home and hii ni nyumbani ya wasanii walio bora sana. So mimi na believe iki happen hivyo na iletwe hapa ni karibu na nyumbani, mimi hata nitavuka boda nije ku witness because ni fiti. Mi nafurahia, si lazima kila saa mimi nipigiwe makofi, pia mi ndaja kupigia wasee wengine nisiposhinda sawa, ila nitakuja pia kusupport wasee wengine because na believe hiyo ndio kitu ina lack kwa industry. Hakuna ile support, mtu anataka kusupport ile wakati yeye ako involved ama yeye ameshinda, but na believe mambo inafaa kuwa tofauti kidogo. So once kama ita happen that time, me with all support I support it, na believe ikikuja East Africa pia inaonyesha tuko na hiyo potential, like tunajiweza sana.
Okay.
Yeah, tunaweza ifanya.
Sawa.
Wanakujua.
Ah, wananijua.
Na labda pengine kwa mtu ambaye anakuona Tanzania ni kwa mara yake ya kwanza.
Yeah. Actually hii ni mara yangu ya tatu kukuja Tanzania, though hizo times zingine tu nimekuwa nikikuja shughuli za mziki. But at the same time pia nimekuja mara moja kuvisit ile tu kutembea. Yeah, but mara mbili shughuli za mziki. Yeah.
Yes, taarifa ni kwamba umekuja kufurahi na marafiki, lakini nataka kujua unafurahia wapi na marafiki na kwa nini ulifikiri Tanzania ni sehemu ya wewe mara hii kuja kufurahi na marafiki.
Tanzania is my second home na ni place like it's one of the place yenye mimi napenda sana. So the moment nilipata hiyo call na ni place nilikuwa nimeishi sana kutamani kukuja, like yani kufurahia na marafiki wangu because niko na mafans huku na niko na mafans wananipenda sana. So the moment nilisikia call ya kuna sherehe huku hivi, mimi ni mtu napenda sherehe na napenda pombe sana. So nikasema lazima nije nilewe na marafiki wangu. So kwa kila mtu mwenye ajui, leo tunapata na Havoc, then kesho tuko High Spirit Posta Ohio, right?
Yeah, Ohio.
Yeah, so watu watokee pale tujibambe pamoja, itakuwa fiti. Mimi nimejipanga vifiti, so watu wakuje tulewe pombe.
Sawa.
Yeah.
Kuna kitu ambacho wale wengi wanaweza kuwa wanajiuliza, kwa nini umekuwa ukijaribu kuwasilisha ujumbe wako wa burudani kupitia pombe?
It's because ukiangalia like sisi kama Afrika from back then, like pombe imeishi kwa starehe yetu, not excessive consumption of alcohol, but ile tu kupiga pombe kwa starehe. So mimi ni mse na advocate for that. Mimi ni mse like na preach ikikubamba, like yani kama if starehe yako iko pale, we tujibambe sana because life is too short. So mimi niko hapa for a good time and I know I'm not here for a long time. So mimi niko hapa kujibamba na marafiki, niko hapa kulewa, niko hapa kufanya kila kitu yenye naweza fanya kwa hii dunia because I believe that's the main thing about life. Yeah.
Sawa, tumesikia viwanja ni viwili, Havoc pamoja na High Spirit. Na inawezekana kuna aliyeanza kukucheki alafu mwingine akasema unakuja huku, hebu tuunge tufanye kazi baada ya hiyo kazi ambayo umekuja kuifanya ya kwanza. Yaani ili dili la wewe kuja Tanzania kuzungumza na marafiki, kulewa na marafiki, kuwapatia burudani. Kwako ulipokea kama call ya ukubwa kiasi gani? Yaani how was it? Yaani kwamba unapokea simu, they wanted to party with you.
Yeah. Nilichukulia na uzito sana because Tanzania ni nchi kubwa sana na ni nchi na respect na naipenda sana. So the moment nilisikia, alafu pia ndasema tu venye nimesema earlier, this is my second home. Hii ni nyumba, huku nikaa tu niko nyumbani kabisa. So the moment nilisikia naitwa nyumbani, nilisema lazima nitakuja juu. Hawa ni watu wangu na ni watu wameni support sana kimziki. Like ukiangalia like mi interaction yangu kubwa inatoka huku Tanzania na Kenya. So like the moment nilisikia call nilichukulia na uzito na nikasema lazima nije nilewe na marafiki ili kila msee akuwe sawa.
Sawa.
Yeah.
Kenya kuna kitu kinaitwa Sheng na Tanzania kuna Kiswahili typical.
Kweli.
Lakini your music lyrically wewe unafanya Sheng. Haiko kusurprise kwamba okay, Sheng imeingia kwenye nchi ambayo wao wanazungumza zaidi Kiswahili?
Haikuni surprise because mi najua Sheng ni international, because ukiangalia Tanzania wameishi kusikiza genge and that's one of our, hiyo ni mziki yetu na ni mziki tunajivunia sana. Genge is one of our cultures. So ukiangalia fiti Tanzania wamekuwa wakisikiza genge. So na ukiona wamefurahia furaha ni jua na feel vibe iko hapo ndani. Mwisho wa siku mziki inanga boundaries. That's why unapata kuna wasanii wazuri sana hapa Tanzania wanaimba na Kiswahili lakini inasikika beyond East Africa, unajua, because mziki haina boundaries. So hata ukiangalia Sheng, Sheng is an international language. Like ukienda China, wa China sasa wanajifunza Sheng. Ukienda USA watu wanajifunza Sheng. Gengetone imekuwa one of the music yenye imekuwa ikitake over currently Kenya na pia East Africa. So like mi na feel poa sana na it's a good thing because inaonyesha as East African community like tunaamka na pia mziki yetu inakuwa appreciated sana. Yes.
Sawa. Kuna wimbo wako umefanya na kuna wimbo ambao umeshirikisha remix, umewashirikisha couple, yani kwa maana Nadia Mukami pamoja na Arrow Bwoy. Nafikiri hata wewe ndio utakuwa ni msanii wa kwanza kuwachukua couple kuwashirikisha kwenye ngoma ya pamoja.
Couple na kuweka kwa remix. Kweli.
Hebu tuambie how was it na Nadia Mukami kwenye video hakuonekana full. Was it time una shoot video ndio kipindi ambacho Nadia alikuwa mjamzito?
Yeah, ili happen hiyo period ndo Nadia alikuwa mjamzito, so ndo alikuwa tu ametoka kujifungua. So hatungeweza kumleta kwa video, but Nadia is one of the closest people niko nao kwa life yangu. Like Nadia ni mshikaji wangu wa karibu sana. Arrow Bwoy ni mshikaji wangu wa karibu sana. So like ilikuwa easy ya kufanya kazi nao juu ni watu tunaelewana, si kimziki pekee bali hata kimaisha. Ni watu wenye mimi nikipatwa na shida au ndo watu wa kwanza ndakimbilia niwaambie ni aje kuko hivi na hivi. So ilikuwa privilege because pia mwisho wa siku ukiangalia Nadia ni msanii mkubwa sana Kenya, pia Arrow Bwoy ni msanii mkubwa sana Kenya. So like kuwapata pamoja aside from sisi kukuwa washikaji ni juu pia kazi yangu ni poa, because sisi Kenya hatuamini, like si tuna believe yes utasupport kitu but tuna support kitu poa. Like hata Tanzania niko sure na support kitu nzuri. Ukifanya nyimbo poa, whether watu wanakujua ama wakujui, watakusupport. So Kenya si tunaaminia hivyo na tunajua like bora kitu ni poa, watu wata appreciate. Yes.
Okay, hongera bro.
Yeah.
Hongera sana yani, nahisi ni moja ya wasanii ambao sasa hivi tunafanya vizuri.
Asante.
Hongera kwa hilo.
Asante, nashukuru.
Kuna tip ambao kuna collab ya wewe na Marioo na ujio wako Bongo inawezekana ikaweka mambo sawa mkafanya collab na Marioo.
Yeah.
First of all, sisi tunataka umzungumzie Marioo alafu pia uzungumzie collab hii.
Yeah.
Marioo ni msanii wa aina gani unamchukuliaje?
Okay. Marioo ni msanii mkubwa sana, si Tanzania peke yake bali East Africa na Afrika nzima, na ni msanii mi nampenda personally, napenda mziki wake sana, na ni msanii ame inspire so many young artists hapa nje. So ni msanii mi simchukulii hivi hivi, ni msanii mkubwa sana na namheshimu sana kwa hiyo, na ikitokea ku happen tukifanya mambo ndo nimefika tu Wacha niingie tupatane hata na Marioo tukunywe chai, alafu tuone from there. Niko sure kitu ki happen tutawaita, tuta have a meeting na tutawaambia mambo ime happen, tuko ready kuipakua, kisha mtapata habari yote.
Sawa. Kwa Bongo, achana na Marioo ambao tumesikia tetesi. Kuna nani ambaye labda akakucheki kwa ajili ya collab na sio kukucheki wewe? Ujio wako Bongo, nani ambao unawishi sana kufanya naye kazi?
Mi kenye naweza sema hiyo ni swali nzuri sana, but mimi kimaisha na believingi sijaipanga kufanya na mtu specific collabo. Like juzi nimekuwa Congo, kukua Congo nilipatana na wasanii wenye wana upcome na wanafanya mziki poa. So mi siwezi taja wasanii wanajulikana peke yake, bali msee yote mwenye anafanya mziki mzuri, mi niko open and willing to work with them. So mtu yote tu bora anafanya mziki poa na ni mziki mimi nanifurahisha, tutafanya kazi.
Watakuwepo hata wawili tutajie.
Hata wakujua 10 niko sawa nayo.
Sawa sawa.
Kuna remix yoyote tofauti na hiyo ambayo umefanya na Aro, labda kupitia wimbo wako wa Furaha kutoka nje ya Kenya, nchi gani?
I think the next remix after Furaha ni yenye nilikuwa featured on na King Kaka. Aliwakia remix yake amaliza na pombe akanifeature. Alafu sina remix ingine for now, but niko na a very amazing song naenda kutoa. Iko na one of the biggest Kenyan artists na iko na pia one of the biggest Tanzanian artists, taja ni nani. Yeah, so alafu na mimi sasa ni wimbo yangu. So tuko watatu hivyo na it's a very big
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.